Hello wapendwa, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye chaneli yangu. Natumai wote mu wazima kabisa wa afya njema. Na leo tutakwenda kujifunza namna nzuri kabisa ya kukata gauni hili la mgongo wazi. Karibuni sana, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho, uangalie jinsi gani gauni letu litakavyokuwa. Kiuno chetu ni inchi 32, tutagawanya kwa 4 tutapata inchi 8. Nitatoa inchi 4 kwa sababu kuna kitambaa kingine nitakuja kukichanganyia hapo. Kwa hivyo nitaweka inchi 4, nitaongeza na inchi 1 ya kushonea, itakuwa ni inchi 5. Urefu wangu wote ni inchi 39, lakini nitaongeza inchi 1 na nusu, ambapo nusu inchi itakuwa ni kwa ajili ya kuungia na kipande cha juu, na hiyo inchi 1 ni kwa ajili ya kupinda huko chini. Kwa hivyo weka hizo alama za hiyo inchi, jumla itakuwa ni 40 na nusu. Taweka kuzunguka hivyo. Na nafikiri kitambaa changu unaona jinsi ambavyo nimekikunja. Angalia hivyo. Hapo tayari nimeshaweka hiyo pattern. Tayari nafikiri umeona. Hapo tayari twende tukakate sasa. Maliza hapo, hapo nitakata kidogo hapo, lakini pia nimekata upande ule wa kule. Baada ya hapo kuna hiki kitambaa ambacho ndicho nakwenda kukichanganyia hapo. Hicho hapo. Utakikunja kama ambavyo ulikunja kitambaa cha mwanzo vile vile. Na vipimo vitakuwa kama vile vile vipande vya mwanzo. Hivyo hivyo vitakuwa kama vya mwanzo. Hapa tutakwenda kukata kitambaa chetu cha nyuma. Kipande chetu cha nyuma ambacho ndo hiki. Kiuno ni inchi 32, tutagawanya kwa 4 tutapata inchi 8, lakini nitaongeza inchi 7 kwa sababu kipande cha nyuma takwenda kukiwekea lastiki. Kwa hivyo kuna nchi za kuongeza hapo. Nafikiri umeona nimeongeza kama inchi 7 hivi. Kwa hiyo ni kulingana na wewe jinsi utakavyopenda nchi utakazoongeza. Kama unataka nguo yako ibanane sana, marinda yale ya banani, unaweza ukaongeza zaidi ya hizo nchi ambazo mimi nimeongeza hapo. Lakini pia urefu wetu ni inchi 39. Tutatoa inchi 2 kwa ajili ya belti, tutabakiwa na inchi 37, na kwenye inchi 37 tutaongeza inchi 1 na nusu, itakuwa ni inchi 38 na nusu. Kwa hiyo tutatembea na inchi 38 na nusu kuweka mzunguko wetu. Tayari nimeshakata kipande changu kama hivyo ambavyo unakiona. Hapa tutakwenda kukata kipande cha blouse. Blouse yetu hapo nitaweka huo mstari ili niweze kuanza vipimo vyangu. Blouse urefu wetu ni inchi 16, tuongeza na inchi 1 itakuwa inchi 17, lakini ni off shoulder tutatoa inchi 3 juu. Kwa hiyo utatoa inchi 3 juu, lakini utapima pale ambapo inchi 17 imefikia. Utaweka mstari hapo kama ambavyo nimeweka mimi. Baada ya hapo tutapima bega letu. Bega ni inchi 16, tutagawanya kwa 2 tutapata inchi 8, tutaongeza na inchi 1 itakuwa inchi 9, tutaweka alama hapo. Kifua tutashuka inchi 8, utaweka inchi 3 juu kama kawaida, utaweka kwenye inchi 8 kwa paletu hilo.
Baada ya hapo tutakwenda kwenye vipimo vyetu vya tumbo. Tumbo ni inchi 32, tutagawanya kwa 4, tutapata inchi 8. Tutaongeza inchi 1 kwa ajili ya darts, lakini pia tutaongeza inchi 1.5. Kifua chetu ni inchi 40. Inchi 40 tutagawanya kwa inchi 4. Inchi 4 tutapata inchi 10. Inchi 10 tutaongeza na inchi 1.5, itakuwa inchi 11.5. Weka hapo. Baada ya hapo tutakwenda kupima upana wa shingo letu. Tutaweka inchi 4. Tutaweka upana wa inchi 4 kama hivyo ambavyo unaona hapo. Tutakuja kwenye darts. Darts nimechukua robo tumbo ambayo ni inchi 8, nikagawanya kwa 2 nikapata inchi 4. Kaweka hapo darts yetu hivyo. Na kupanda juu nimeongeza inchi 1, imekuwa inchi 5. Kwa hivyo nimeweka kwenye inchi 5 hapo. Baada ya hapo utanyosha mstari mmoja kama hivyo. Lakini huku pembeni utaweka nusu inchi na upande mwingine nusu inchi ili kuweza kutengeneza sasa darts yetu. Hapo naikoleza ili iweze kuona vizuri. Baada ya hapo utaunganisha hizo pointi zetu, vipimo vyetu vya kutoka kwenye kifua mpaka kwenye tumbo, utaunganisha hivyo. Baada ya hapo tumeshamaliza sasa vipimo vyetu, tutakwenda kukata. Hello wapendwa, karibuni Denblessing Creations. Hapa tunashona, tutapendeza na tutacheka kwa pamoja. Kwa ubunifu zaidi wa mikoba, nguo na kila kitu kizuri, vyote utavipata hapa Denblessing Creations. Huu ndio wakati wa kung'ara. Kwa hiyo kaa karibu tuanze safari ya ubunifu na mitindo yenye furaha na msisimko. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuingia kwenye channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili tukue kwa pamoja. Nawapenda sana, angalia video hii mpaka mwisho ufurahie matokeo yake. Hicho ni kipande ambacho nimekikata pia ni sawa sawa na hicho kitambaa changu cha blouse, vyote viko sawa, ni kama lining, nitakwenda kukishonea pia hapo. Kama tayari nimeshashona darts kama ambavyo unaona hapo kwa vipande vyangu vyote viwili. Hicho kimkanda unachokiona hapo, nimekishona hivyo. Kwa nitakwenda tena kugongea. Nitagongea upande huu, nitagongea na upande mwingine huo. Tayari nimeshagongea kama ambavyo unaona hivyo. Kinachofuata sasa nitakwenda kupima. Nitapima inchi 3. Pima inchi 3. Takata vipande vyangu vyote ninavyovihitaji hapo, inchi tatu tatu vyote. Hapo tayari vipande vyangu hivyo viko 8 kama unavyoona hapo. Nitaweka hicho kitambaa changu iko cha juu, nitaweka hapo na nitapima hapo inchi 2.5. Nitapima inchi 2.5. Baada ya kumaliza kupima, nitachukua hicho kipande kimoja kimoja na kuweka hapo mahali ambako nimeweka alama. Kunja kama hivyo mara mbili, ina maana ni inchi 3. Kwa hiyo kikunja kitakuwa ni inchi 1 na tutakwenda kushona, tutaweka upande huu mwingine na upande mwingine wa pili pia. Tayari nimeshavishonea hapo kama ambavyo unaona.
Baada ya hapo kuna huu mkanda. Huu mkanda kama unavyoona ni mrefu kidogo. Hapo nimepima tayari ni mita 1.5, lakini pia nitapima nusu mita ambapo jumla italeta mita 2. Takata hapo. Inatakiwa iwe mikanda miwili kama ambavyo unaiona hiyo hapo, inatakiwa iwe miwili. Utaweka hapo, weka hapo, na huo mwingine pia utaweka hapo. Baada ya hapo utachukua kitambaa hiki ambacho ni cha lining, utakichukua utakiweka hapo juu. Kiweke juu yake kama hivyo, na utakwenda kushona hapo shingoni sasa kwanza. Tayari nimekwisha shona hivyo kama ambavyo unaona. Takatakata hapo kunyumbua kidogo shingo yangu. Baada ya hapo utakwenda kugongea. Utagongea hapo ambako naonyesha hapo kama hivyo. Lakini baada ya hapo utakigeuza kitambaa chako hivyo. Utakigeuza kama hivyo ambavyo mimi nimefanya, ila uhakikishe hizo belt ambazo tumeshonea kwa pembeni zinakuwa kwa ndani, halafu utashona upande wa kwapa na upande wa ubavuni huko. Tayari nimeshashona kama hivyo kinavyoonekana hapo. Hapo nimeshagongea kama hivyo, na pia nimeshona sehemu zote ambazo nilielekeza. Baada ya hapo utashona hapo kukiunganisha hicho kitambaa pamoja na lining. Hiki ni kile kipande chetu cha vipande vyetu vya mbele vya sketi. Tutakwenda sasa kuviunga vyote kwa pamoja. Takiweka hicho hapo juu, takiweka hapo, tashona hapo, na utachukua pia hicho kingine utakiweka hapo, tashona pia hapo. Tayari nimekwisha shona kama ambavyo unaona hivyo. Nimeshaviunga vyote sasa vitatu. Lakini pia na hiki nimeshakishona kwa chini huko. Kwa utakichukua hivyo, nitaenda kukiunga na hicho kitambaa changu cha sketi. Tashona hapo. Sasa tunakwenda kushughulikia kipande chetu cha nyuma cha sketi. Hiyo ni belti ambayo nimeweka upana wake ni inchi 4.5, lakini urefu niliweka inchi 30. Kwa hivyo utakwenda kukiweka hapo na kushona hapo. Utakunja hivyo Tayari nimekusha shona hapo kipande changu hicho cha mbele, nimeshakiunganisha na blouse tayari. Lakini pia hapo nimesha shona belti yangu kwenye sketi yangu hapo kama unavyoona hapo. Hii ni elastiki, tutachukua elastiki na kuweka kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba sketi yetu tutaiwekea elastiki. Tutaweka elastiki hivyo. Tutakwenda kushona hapo, tutashona na hapo kubana elastiki zetu hizo kwanza. Ya, tayari nimekusha shona pande zote mbili. Tachukua sasa kipande changu kile cha mbele ambacho tayari nimekusha kiunga na blouse, nitakiweka hapo, nitakwenda kukiunga pamoja. Utashona hapo, lakini pia utakwenda kushona upande wa pili huo. Utashona pia hapo. Baada ya kumaliza kushona, basi tutapinda chini sketi yetu. Tayari nimekusha unga na nimekusha shona, nimeshakwisha pinda chini. Huo ndo mkanda wetu. Sasa angalia jinsi ambavyo tunakwenda kufunga hapo. Tutakwenda kufunga huko nyuma. Unaofunga kwa kuupishanisha. Kama hivyo. Kama umeona video hii imekusaidia, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe na washa taa ya taarifa ili usikose video zangu nyingine. Usisahau kutoa maoni, kulike, kushare na marafiki zako wote.